Nasikia tu nianze kuenda, yani nimechoka.
Kwani mnaniacha nyinyi wote?
Nimekutoka vile mke wako amekutoka.
Hey.
Mzee wenyu ana text Karo, anamwambia my love, umepanga aje Valentine's yako?
Oh. Hey, my God.
Msichana anajibu anasema, hi babe, mi sina mipango, labda uniambie. Naweza taka kukupeleka on a romantic date, just me and you, nikuonyeshe vile na kufeel.
Hai. Mimi nimenawa, mimi nimenawa.
Mimi na wewe unikome, mimi na wewe imeisha.
Unaona? Nimekunawa.
Sasa mmemiachia nani?
Hivyo hivyo, rudi kwenu Burundi.
Baki na huyo Karo.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. Let's not forget we are on a marathon to 400,000 subscribers. So make sure kama uko hapo tuna subscribe, kwa sababu nilisema lazima tufike 300K and we are almost there. So make sure tuna subscribe so that we get to where we want to go. And of course, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Jesse Marie all the way from Burundi na mke wake. Na mam, unaniambia wewe na huyu mzee mumekuwa kwa ndoa for the last 7 years. You have gone on to tell us that ni wewe ndio ulimtoa kutoka Burundi ukamleta hapa Kenya. Umekuwa ukimsupport, amejiestablish hapa Kenya vizuri, but of course mzee unatuambia kazi yako ni reja reja hapa kule, so your wife ana come in for you most of the time, si ni kweli?
Yes.
Lakini sasa shida ambayo imetuleta hapa siku ya leo ni wewe Milly. Milly, wewe inasemekana mam, kuna mtu ambaye ni common friend alikutumia screenshot ya account ya mzee wako kwa Facebook. Ukaona mzee amepost he's celebrating 3 years anniversary na mwanamke ambaye si wewe, because nyinyi mumekaa for miaka 7 na huyo mwanamke ni wewe Milly, si
Yes.
Yeah, yes.
ndio? Na sasa mzee wewe una go on kujitetea ukisema ati hata si wewe ndio ulipost, ni huyu ndio alichukua simu yako kama mnalala akajipost huko.
Ukweli ni yeye alipost.
Yes, si wewe.
Yeah. Na sikujua. Nilijua marafiki wakiniambia, kwani uko na bibi mwingine?
Okay.
Sasa mi nikashangaa.
Na unasema hata ulijaribu kudelete ikakataa kudeletika.
Rada ni gani?
Lakini ulijua how to block your wife on that same platform.
Ilikataa kabisa. Yes. Yeah, nilimblock ukweli.
Kwa nini uliblock mke wako?
Sikuwa najua, sikuwa nataka ajue kama niko na bibi mwingine.
Sasa si inaonekana ni wewe ndio ulipost hiyo post, because if you are going to block someone ndio upost vitu zako huko ukifikirianga hawatajua.
Hapana, unajua ni kwa nini?
Huh?
Anadanganya.
Unajua ni kwa nini?
Hiyo posti tuliposti tukiwa naye kwa kitanda.
Okay.
Ah, hiyo ni uongo.
Tuliposti tukiwa wawili, aseme
Hiyo ni uongo.
Utasema ukweli.
ukweli mbele ya bibi yake.
Kwani mnataka niseme ukweli mara ngapi?
Utasema ukweli.
Sasa
Aseme tu
Uh-huh.
it is okay because wewe you have gone on to say a lot of things about your wife.
ukweli.
Yeah.
Umetuambia first of all yeye ni kama anakufuga hapo, uko zero grazing.
Yeah.
Wewe ni ng'ombe.
Yes.
Huwezi toka nje ya gate kama hajajua penye umeenda.
Yeah. Yes.
Hauwezi fanya chochote kama hajajua kenye unafanya.
Yes.
Unatuambia kazi yake ni kupigia watchman akiulizanga, umemwona huyo jamaa wangu?
Oh. Yeah, yes.
Ukitoka nje uende kazi, kila wakati anashinda akikupigia.
Na hiyo ndio inanikasirisha.
Na hiyo ndio inakukasirisha, na hiyo ndio ilifanya ukatoka kwa ndoa yako.
Yes. Yeah.
Na ukatuambia pia mke wako yeye mwenyewe hakupatii haki yako ya ndoa.
Hiyo ni ukweli, anipatii hata.
Na sasa unashangaa utakaje na mtu ambaye hakupatii haki yako ya ndoa na yeye kuna wakati hayuko, hapatikani.
Imagine.
Anakuambia ati yako night shift.
Yes.
Anakuambia ati yako kazini.
Ako kazini, akikuja amechoka, sijui rada ni gani, tukifika place hata hafanyi chochote, nikimguza hata sijui anarusha mikono yangu, sijui ni nini. Namuuliza nimekukosea nini, anasema nimechoka, sikukosea.
Okay.
Sana mimi nikashindwa kuvumilia.
Uko sure venye unasema?
Niko sure.
Mbona unadanganya?
Sana nadanganya aje? Tuko hapa kuja kusema kila kitu.
Unataka unionekane mimi ndio niko na makosa?
Makosa hata wewe mwenyewe si unajua. Sasa hii ndio nimekuja kujua uko na makosa.
Mbona unajitetea, unajifunika wewe mwenyewe? Na mimi sasa nikisema mambo yako hata watu watashangaa.
Sema basi.
Ninakuficha kama mke wako.
Sema.
Sitasema.
Hapa hakuna sema, kumaanisha una cha kusema.
Kuwa tu muwazi, akuwe
Sema.
Okay.
muwazi.
Sasa ngoja niulize ma'am, because we are here, you're the one who called us here. But kuna vitu ambazo zinajitokeza na zinahusu ndoa yako, lazima tutaziguzia, si ni kweli?
Kabisa.
Because kama yeye anasema, this lady told us kuna wakati mzee analalanga huko, si ni kweli?
Eh, huwa anakuja tunalala.
Ehe.
Ananiambia anaenda, huwa anaenda kazi asubuhi. Siku ako off, ananiambia ati niko off, analala.
Anakuja mnalala.
Eh.
And you confessed to us na ukatuambia the time that you usually go here to have sleepovers ni wakati mke wako hayuko na haujui pile alienda.
Hayuko. Yes.
So ma'am, wewe hiyo wakati haukwangi kwa nyumba, wewe unakwanga uko wapi? And do you communicate that to your husband?
I've been communicating. Nashangaa sana hivyo anasema, kwa sababu hata kama ni kwenda kulala, anaangalia time, haezi lala huko usiku kucha. Anangoja time yenye narudi ndio pia yeye nampata kwa nyumba.
Okay. So wewe haujawahi jua ati mume wako analala nje?
Ndio nashangaa. Hapana, sijajua.
Okay.
Uh-huh.
And your house help has never even told you?
Aje niambia, unajua sasa akitoka maybe atafikiria amekuja kwangu.
Oh, atafikiria mumeenda
Sasa unajua na
Yes.
pamoja juu hajui mambo yenyu.
Kabisa.
Okay.
Hataingililia mambo ya ndoa.
Okay. Lakini swali yangu bado ni kwako. Wewe wakati unatoka ati uko nje, ni kazi unakwanga umeenda ama ni kwa familia umeenda, like what? And do you communicate that to him?
Okay. Niko na kazi ya ofisi na pia niko na side hustle.
Okay.
I have my own salon.
Okay.
Na hapo ndipo nakujanga sometimes kukawia. Nikifanya hesabu, nikifanya nini, nikijua hali imeshinda vipi kule kazini.
Okay. But
sasa hapo.
Sasa,
sasa ngoja kwanza, do you stay there the whole night?
Aha.
Because kazi most of the works zinafungwa by saa 2, saa 3.
Hapo sasa ndio tutakuja kuongelea vizuri.
But wewe unalala hadi overnight, haurudi nyumbani.
no, it's not the overnight. Yeah. Na nikichelewa maybe saa 6, saa 7.
So haujawahi lala nje ya kwako?
Ah, sijawahi lala nje ya ndoa.
Hata wakati unaenda biashara zako za kikazi haulalangi nje?
Unless kama nimetumwa kazi nje na namueleza.
That's what I'm asking you. So kuna wakati wewe unalalanga nje?
Yes, when I go with the office, but not the salon.
Okay. Does she communicate anatokanga nje kufanya kazi kama ametumwa?
Yeye unajua mimi ni mtu wa kupewa kila kitu.
Okay.
Nikimuuliza akiniambia amelala job, mimi nanyamaza sababu yeye ndiye anaenda job.
Okay.
Alafu kuna
So wewe unanyamaza, unajipanga huku.
na, yes,
Na sasa yeye aniambii, yeye ananiambia eti anaenda job. Akikuja ananiambia ameenda job jioni, anarudi asubuhi.
Yeah.
Asubuhi akikuja jioni anatoka anaenda. Siku
Hautamuona tena until a few days later.
hapana, kila siku anakuja asubuhi, alafu anaenda jioni. Sasa venye
Oh, so alali anakuja mchana.
Ah,
anakuja
Okay.
hivyo, okay.
mchana. Sasa siku analala, hiyo siku ananiambia ako off.
Oh, okay.
Na ni
So wewe umejua venye unajipanga, lakini
Hivyo
hiyo nayo ni ukweli.
hauamini mke wako.
Mke wangu nilifika mahali simuamini, sababu kuna siku nilimpigia simu, kumpigia simu achukui, na mimi nilikuwa naitisha pesa ya hapo kwa nyumba.
Okay.
Watoto wanataka kukula, mtoto anataka ananiitisha kitu namnunulia na mimi sina. So itabidi nitoke kwa nyumba niende kumwangalia job. Kumwangalia job nampata ako hapo, ako na boss. Hakuna kitu sasa naona wanaongea muhimu ni kucheka cheka cheka cheka. Kwani hiyo kazi yako ni ya kucheka cheka? So kumaanisha mimi nilikuja kufikiria sasa vile naona kuna mambo mingi mnaongea na boss, nikakuja kuchange mind. Nikasema wewe unajisaidia na mimi sifanyi nini? Sijisaidii.
uko na evidence ya kwamba nilikuwa nina umenishuku kuna kitu niko naye na boss.
Sasa sina evidence lakini mimi mwenyewe niko na akili.
Uko na evidence. Na mbona ukachukua hatua na una evidence ya kuenda kufikiria mambo ambayo yenye haitusaidii kwenye ndoa?
Mimi okay, nikuulize kwa nini hizo vitu mnaongea wafanyakazi mnafanya nao hawayuko hapo, ni wewe peke yako na boss?
Unaelewa mimi ndio secretary.
Wewe ndo secretary wa boss.
Mimi ndio nafa, okay, I mean kuna vitu ambayo boss haezi ambia wafanyikazi wengine.
Okay.
I'm the one who is holding some issues there.
Okay.
Sasa nikuulize huyo dem, ngoja nikuulize huyo demu mrefu hivi msirimu, eh?
Ungekuja uketi chini uulize.
Si ni mtoto wa boss?
Hapana.
Hmm?
Nani alikuambia?
Si familia ya boss?
Ah.
Hapo sasa ndio umedanganya, nimeona sasa hata wewe unanichezea.
Okay.
Huyo mtoto ni wa boss, hataki kuniambia. Kwa nini hizo kazi?
Sasa imekuwa wewe ndio umejua kazi yangu kuniliko mimi.
Kwa nini hizo kazi? Mimi niko na akili. Ndio nikuje sasa kufanya hivyo, ni venye nilienda polepole, venye naendanga nje bila kujua. Ndio nilikuja kujua kwa kazi mambo iko aje. Huyo mtoto ni wa bosi wako, kwa nini hiyo kazi asipee mtoto wake, anapea wewe?
Okay.
Sasa mimi mambo ya boss na kazi yake nitaingililia vipi?
Sasa hiyo sasa ndio umeajiriwa.
Mimi kuajiriwa nimeajiriwa na lazima nifanye chenye kinanihusu.
Sasa unajua mambo ya bosi aje, ile ya ndani ya kikazi na mtoto wake mwenye kuzaa.
Hiyo mi sijui, ndio nasikia na wewe.
Ajui. Sawa, hiyo sasa tutakuja kujua.
Okay. Okay. Sasa what we are going to do, kwa sababu hapa tunanyorosha mambo, okay?
Yeah. Yeah.
Tuko hapa kufind ukweli so that we can restore trust between the two of you.
Si ndio?
Producer, nataka unisaidie na simu ya madam because mom now anasema hakuamini. Anasema according to him, ingawa kuna something inaendelea kati ya wewe na penye unafanya kazi, now we need to dispute that claim.
Yes.
Nataka unifungulie simu yako. Juu kama you are the provider in that house, inaweza kuwa ni tu uko kazi, si ni kweli?
Yes.
Tutaanza polepole, nitaanza na call logs. Nione unaongea na kina nani. Haya. Kuna mtu hapa anajiita Mama Paula. Mama Paula ni nani?
Ni rafiki yangu.
Okay. Caleb ni nani?
Tunafanya kazi naye.
Hebu nisomee mambo ya Caleb hapo.
Sasa tutaenda polepole, naona watu wanapigia simu, okay?
Yeah, okay, sawa.
Sasa kuna Caleb hapa wanafanya kazi pamoja. Kuna mtu hapa anajiita Boss Titus. Boss Titus ni nani?
Boss wangu.
Huyo ndo boss wako. Anaitwa Titus.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Naona hapa kuna mtu mwingine anaitwa Haman. Haman ni nani?
Haman ni mfanyikazi wangu kule kwa salon, barber shop.
Oh, okay.
Yeah.
So wewe apart from kuajiriwa pia umeweka kazi yako yenye inakuletea pesa zako.
Exactly.
Aki tafadhali, tafadhali, huyo mfanyakazi
Ndio niweze kusimamisha familia yangu.
Okay.
wake, huyo mfanyakazi wake.
Sasa mzee, you're not going to make excuses hapa. Tulia, tupitie simu.
Sawa.
Hautamwaccuse na kila mtu, niko na simu yake. Kama kuna kitu inaendelea nitapa, wewe nipatie time.
Hapana. Sawa. Acha ninyamaze.
Yes. Na kwa nini mzee asiajiliwe hapa ama juu yeye ana complain hapa hana pesa, hana kazi, na wewe ni kama umejiset vizuri.
Siwezi mwajiri, namtafutia kazi nje mahali hatutakuwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Sawa, nitaingia kwa messages zako nione unaongea na kina nani. Aha, kuna Safaricom, kuko na huyu anasema I tried to call you. M-Pesa, Tap to Eat KE, Fraud Tips, KCB M-Pesa. Kwa messages hakuna anything going on. Taingia kwa, naona uko na WhatsApp mbili, uko na WhatsApp business na ya kawaida. Unatumianga gani?
Ah, WhatsApp business. Yeah.
Acha nione hii ya kawaida. Ya kawaida haina chochote. We'll go to the business one. Nione unaongea na kina nani hapo. Haya, naona kuna groups kadhaa hapa
Yeah, za kazi.
za kazi.
Yeah.
Yeah, I can see. Aha. What I'll do, kwa sababu naona you've not opened most of your messages, I'm going to type a few things. Baba Cristiano ni mzee wako?
Yeah, ni mume wangu.
Okay.
Yes.
Haya, nikitype babe ama ni type love, Kuko na wewe mzee unatokea. I will not go through your messages with your wife.
Yes. Yeah.
Na kuna mtu hapa anajiita Haman.
Yes.
Unatuambia Haman ni nani?
Ni mfanyakazi.
Ni mfanyikazi wangu. Yeah.
Anafanya kazi kwa your salon and barber.
Yes.
Okay. Haya, nikiingia kwa conversations zako na yeye niangalia profile, I can see it is a tall skinny guy.
Yes.
Tall skinny guy, mnaongeleshana huku. Hapa naona wewe unamtext, unamwambia sasa my dear.
Ay, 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 ay. Kai, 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 kai.
Anakuambia salama madam.
Dia tena. Eh? Madam.
Ni okay, mi nimetype hivyo ama?
Ni mimi ama ni mtu mwingine?
No, twende polepole. Umemwambia sasa dear, anakuambia salama madam.
Angel, angalia vizuri.
Si ndio hii hapa?
Tafadhali.
Kusema dear kwani ni mbaya? Unajishuku?
No, okay. Ni kama unataka kumaanisha dear ni kila mtu.
Okay.
Kila mtu hata wewe naweza kuita dear.
Yes.
Yeah.
Na madam?
Okay.
Madam ni ya kila mtu pia, boss, any boss.
Aya, unamuuliza leo funga kazi mapema ndakuchukua unipeleke Naivasha.
Aya. Ay, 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 ay.
Yes, mi nilikuwa namwambia nipeleke Naivasha tukaangalie mambo ya biashara, nataka kufungua kazi nyingine kule.
Sasa hivyo ndio umeanza kweli?
Okay.
Hatunataka kufungua kazi ingine? Ndio manager wako?
Ah, mi ni mambo ya biashara tunaongea, tafadhali.
Eh? Kwa nini mimi unasema mimi ni husband yako huwezi niambia tuende tuangalie hiyo biashara?
Sasa ndio nilikuwa nataka kufika hapo. Nimalize kwanza ni set my goals, alafu ndio sasa nikuambie kama ni kule utaenda kunimanejia, well and good.
Hapana, sasa unapanga.
Umeanza kuchemka na hata hujajua ukweli.
Ngoja.
I think hiyo message imefika hapo.
Unaanza kupanga biashara na mfanyakazi kabla bwana yako ajue. Hebu niambie.
Aya, sikia hapa. Huyo Haman akasema sawa madam. Your wife akasema, babe please, let's enjoy the trip like the one nilikupeleka coast.
Sasa hiyo baby nayo ni ya kila mtu. Yes, nimeitikia my dear ni ati baby.
Yeah, kila mtu ni babe.
Kwa nini usimuite hiyo jina yake?
Eh, kila mtu ni babe. Naweza mwita babe, naweza mwita darling.
Kwa nini usimuite jina lake ya ukweli yenye aliitwa na wazazi, ni mfanyakazi wako?
Juu ni yeye nataka anishikie kazi hapo kazini, ni yeye basi kijana mzuri ataweza kunishikia kazi wakati siko
Sasa ndiyo mwite. Sasa kumaanisha kuna kazi zingine anafanya.
Sasa yeye anasema lazima ndakufurahisha more. Wewe unamtext hapo unamwambia good boy.
Yeah.
So anakufurahisha kwa kukufanyia nini?
Kunifanyia kazi.
Kazi ndiyo atakufurahisha.
Yeah. Na yeye anafanya kazi vizuri, ananifurahisha.
Kazi gani?
Sasa ngoja kwanza because they are talking here. Kuna these conversations hapa. Your wife anasema, baby boy, nimekutumia some money, settle your rent. Sitaki unifurahishe kama uko na stress.
Yeah.
So wewe unamtumia pesa ya rent.
Aya, ishafika hapo. Umeamua kulipua. Basi I don't care.
Ay, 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 ay. Hebu niambie ukweli.
Yeah, pia mi niko na uchungu.
Eh?
Niko na uchungu na ni yeye alinipa hii uchungu yote. I have a lot of pressure. Na sitavumilia.
Sasa kumbe sasa ulijua sasa eh?
Eh, basi juu
So unalipia mwanaume mwingine rent?
yeah, I can. Hata pia mi nifurahie maisha.
Kwa sababu ya nini unamlipia rent? Is he your boy? Is he your man? Kwa sababu naona hapo unamuita baby boy. Kwa nini unamuita baby boy?
Si ndio maana nilikuwa nawaambia.
Pia mimi nimechoka vile mume wangu alinionyesha hiyo hasira, pia mi nikaamua basi wacha nitafute mwingine, lakini nimetafuta mwingine.
Ay, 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 ay. Si ndio mimi nilikuwa nawaambia? Si nilikuwa nasema? Nilikuwa nasema akikuja usiku ananiambia amechoka mpaka nalala akiwa amevaa nguo.
Nimetafuta mwingine baada ya mume wangu kunionyesha madharau na kunionyesha mwanamke mwingine.
Na namwambia
Huyu kijana anakuambia hapa ati asante sana dear, hii itanisaidia cause my last salary nilituma nyumbani Rwanda isaidie wazazi.
Basi hii mapenzi tumeanza after yeye kunionyesha madharau na kunionyesha kwamba ameoa
hapana, hapana.
Ngoja kwanza. So huyu si wa huku Kenya?
mwanamke mwingine.
Ay, ay, ay. Mimi nilikuwa najua
No, he's not a Kenyan. Yeah.
Ni wa wapi huyu?
Ni Mrwanda.
Ni Mrwanda.
kuna siku.
Kwa sababu pia nasaidia the foreigners to
Okay.
Umesikia sasa?
kukuja Kenya.
Umesikia sasa?
Oh, you help foreigners to come to Kenya and then you take advantage of them.
Yeah. No, mimi nimefanya hivyo kwa sababu mume wangu vile alinionyesha madharau na mi pia nikaamua let me treat myself.
Nitoe stress.
Okay. So this is treating yourself and you have a husband.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Acha nikwambie, kuna siku mimi mwenyewe nilienda kwa jobu yako hapo, kama hapo huyo kijana afanya kazi, nikaingia, si kunoki aki, si kunoki, mlango ilikuwa hivyo, nikaingia.
I don't care. Na kwenye tumefikishana. Kwenye tumefikishana.
Unajua niliwapata wako aje? Walikuwa wamekaa vizuri, huyu amechukua miguu amewekea huyo boy. Nikamwambia hii nayo ni gani?
After nawe kunionyesha kwamba uko na mwanamke mwingine na umemweka na mtoto kule nje na pesa yangu.
Hapana.
Pia mimi pesa yangu ini treat vizuri.
Sasa kumbe ulijua niko na mwanamke mwingine ukakosa kuniambia, ukakuja kufanya hivyo.
Yes.
Hiyo ndio aha.
Haya yote nimefanya matokeo ya hii ambayo uliniambia.
Hizi conversations si za saa hizi conversations zingine they are dating to kitambo.
Nilijua. No.
Unaona? Eh?
Sikiliza hii ni ya kitambo because you see I'm scrolling, okay? If I scroll and settle on a conversation, hii hapa mke wako anamwambia ati hi babe.
Eh.
Huyu kijana anasema yes darling.
Yeah.
Bibi yako anamuuliza kazi leo ilikuwaje? Anajibu hapa anasema client walikuwa wengi, Shiro aliandika everything kwa kitabu. Mke wako anamwambia sawa baby, nilikuwa na kujulia hali na kumiss. Huyu kijana anasema I miss you too. Mke wako anasema love you, kesho ingia mapema nipitie unifurahishe before wengine wafike.
Fine.
Kijana akasema sawa darling.
Ebu kusema ukweli, kwa hizo message nionyeshe message ya kwanza walikuwa wameandikania wapi, lini?
Yeah. Mimi hapo tumefikishana, wacha hiyo story iishe.
Na mimi kuna mwezi moja huyu akijua hizo story.
Mimi sitaki tena ndoa yangu na Jazimari, sitaki, nimechoka. I don't care.
So uko na mwingine hapa.
Mimi aya, niko tayari ku move on. Mimi ye nimrudishe kwa Burundi na mimi niendelee na maisha.
Sasa unanirudisha aje sasa na tumezaa watoto, nitaenda na watoto wangu.
Lazima watoto uniachie, nitawalea. I will take care of my kids.
Watoto damu ni yangu, damu ni yangu, damu ni yangu, damu ni yangu.
Hauwezi enda na watoto kule kwenu tafadhali. You cannot.
Sasa kitu yenye ay, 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 ay. Damu ni yangu,
Haezi enda huko aache watoto.
Hauwezi enda na watoto wangu.
damu ni yangu, nitaenda nao
I will take care of my kids and I don't care.
Okay.
I have
ukweli.
So okay.
money. I have money. Yeah, I have money.
So your work because you have money ni kuchukua vijana wa kutoka nje ya nchi, unakuja hapa unaanza kuwaharass sexually.
No, no.
So umesikia huyu mtu ndio mbaya eh?
Kama huyu umemwajiri, huyu umemwajiri lakini bado unalala na yeye.
Sasa
Hiyo ilibidi kwa sababu singeenda za nje ya hiyo. Na mi nilitaka kujitreat, kujitoa stress 'cause I have a lot of stress.
ay, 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 ay.
Huyu kijana ako na miaka ngapi? Because he looks very young.
Huyu anataka unga watoto.
No, he's not young. He's not young.
Kwanza huyu anavaa kushikwa bana, anavaa kushikwa
Ako 40. Hata ni mkubwa kumliko yeye. Yeah.
Huyu ako 40.
Yes.
Okay.
Ni mkubwa kumliko.
huyu, anavaa kushikwa na tuharibu.
So huyu ndo utakuwa na yeye after umeachana na mzee wako.
Yeah, I'm ready.
Umeachana na Burundi, sasa umeenda kwa Mrwanda.
Nimeachana na Mburundi.
Sasa umesikia makosa imetokea wapi?
Nishanawa mkono.
Unaona imetokea kwake. Alianza kitambo.
Mimi relationship sitaki tena.
Hiyo mama nilikuwa nakwambia, si umesikia imetokea. Alikuwa amekuja akiwa ameniambia amechoka.
Pesa zangu mimi mwenyewe imekuwa ikiniuma. Nampa pesa nenda analea mwanamke mwingine.
Kumbe yeye ashajisaidia, mimi ndio naumia. Ndio maana nikaenda kutafuta njia zingine nione kama mwili yangu na
Okay.
I don't care.
itafu.
I don't care.
Umesikia?
Okay.
Umesikia?
Yeah.
Nikaenda sasa, huyu sasa ulikuwa unaulizia huyo nini, na unajua makosa ni wewe ulianza.
Aya, endelea na maisha yako.
Naenda kwa job na wapata wanacheka, sijui huyu ameshikilia mikono hivi, sijui ni nini. Nikimuuliza juu si mimi sina say, nalishwa kama mtoto eh?
Yeah.
Nikahoi nikanyamaza tu. Alafu nikimwambia hii mambo ni gani, anaanza kuniambia ami, nikasema sitaki watu wajue kama ni kama mimi nimefanywa nini, kama mimi ndiyo bibi wa nyumba.
Yeah.
Unapata kinipea 1,000 enda ununue. Mi nikaenda tu nikafikiria huyu mambo ni ajo.
Unaenda tu ama unaenda kwa huyo mke wako ambaye umemzalisha mtoto?
Sasa umenionyesha madarau kwanza. Hapo sasa ndio naenda nikiwa hapo sasa ndio naenda sasa nikiwa nimefurahia sana.
Baada ya mimi kujua, kugundua uko na mwanamke mwingine.
So sasa hutaki kukaa na yeye juu ako na mtu?
Aya, nenda zako, tembea. Tembea.
Sasa mi nampenda. Nampenda, si umesikia sasa? Yeye saa hii
Tembea.
Sasa kama unampenda mimi hunipendi.
ashajua. Sasa na wewe, si nilikuwa nimekwambia niko na bibi, sasa naona nataka
Au kuniambia, ungeniambia mapema ningejua. Au kuniambia uko na bibi.
Sikukwambia.
Huyu hakuniambia ako na bibi.
Mimi nilikuja kukusaidia kukurentia nyumba.
Sababu uko na bole yangu.
Okay.
Na haukuniambia uko na bibi.
Tayari mimi shida zote mimi siko tayari kubeba tena.
So
Nimechoka.
Ndio maana nikakubali kubeba mimba yako.
Okay. So ulimurentia tu nyumba kwa sababu alikwambia ako na ball.
Eh.
Yes. Na kitambo
And are you even sure that pregnancy is yours? Kwa sababu nimesikia mke wako akikuuliza maswali hapo.
ndio maana nilimwambia tuende DNA tupime.
Huh?
Yes.
Okay.
Na ikitoka mtoto si wako.
Mi mtoto ikitoka mtoto si wangu, ata mtoto atampeleka kwa babake, mi niondoke, nikuje kuishi na wewe.
Ah, mimi no.
So utaendelea na kijana wa Rwanda?
Afadhali huyo. Madharau ambao umenionyesha mimi nimechoka.
Kwa nini? We si madarau.
Nimechoka.
Eh? Si madarau.
Nimekuta nimekutunza hiyo miaka yote hadi hapo
Eh?
Huyo mtoto
tumefikishana.
Hata Bible
usiseme
Na msamaha
yenyewe.
ati ni wa
mimi
Hebu
mwingine.
sitaki.
sikia.
Huyo mtoto ni wako na anakufanana. Kila kitu ilitoka photocopy ni wewe.
Ay, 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 ay.
Okay.
Sasa huwezi sema ati huyo mtoto ni wa baba mwingine.
Ay, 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 ay.
Haukumtrap na huyo mtoto ndo akurentia nyumba? Kwa sababu yeye anasema ngoja kidogo, yeye anasema hakukuwa na mapenzi.
Unanifanyia hivyo shwari? Hebu hii mikono weka hapo, siweke hapa tena.
Hapana, ni kupendana, tulipendana ndio maana
Hapana, usinishike
Wacha
tulinini.
tena.
kuniletea madharau wewe.
Ah, usinishike tena.
Ni nini?
Ekelea mikono hapa kwako, usinishike.
Nitakushika, fanya venye unataka kufanya.
Wewe weka mikono hapo.
Fanya.
Staki, staki, staki kunishika.
Hivi ndo mnapigananga nyumbani nyinyi, mama.
Staki.
Sasa wewe
Staki. Si mmeona? Nimeanza kusikia kuna mtu nje. Saa hii ameanza kunichapa
Fanya venye unataka kufanya basi.
amepandisha hasira.
na mbele kama tujajua kama kuna mtu nje hakuwa ananichapa.
Fanya.
Si umeona sasa?
Okay.
Fanya.
Eh? Saa hii unataka tufanye aje? Saa hii unataka
Ah ah.
Unakurudisha kwenu.
kufanya, unanirudisha aje?
Nakurudisha kwenu Burundi.
Unanirudisha aje?
Usimrudishe.
Ngoja nipate ule kijana hapo jobu nikuonyeshe.
Usimrudishe, mimi niko naenda mtunza.
Aya, fanya.
Nitamrarua.
Fanya.
Usimrudishe, niko naenda mtunza.
Nitamrarua.
Angel, me, I don't care.
Okay.
Yes.
You have already decided.
Yeah, I've already decided.
Yeye anarudi, wewe unabaki na mtu unataka kubaki na yeye.
Exactly, that's what I want to do now.
Because you have your own money and you
Yes.
Na mimi saa hii acha
can do your own things.
Exactly.
Okay.
niende nichukue watoto wangu.
I can manage myself and my
Okay.
Acha nichukue
kids.
Yeah.
Yeah.
watoto wangu.
Okay.
Sina shida mimi. Arudi kwa Burundi.
Anaweza chukua watoto hata mimi niwatunze.
Sawa. Tuendelee na huyu.
Endeleeni.
Sawa.
Roho safi.
Tuendelee na huyu.
Yeah.
Sawa.
Me I'm okay.
Sasa wewe utaprovide aje huyu na mtoto wake kama usaidiwi huku?
Chochote kile, nguo zako naenda kukuwekea kwenye karatasi na get the guard.
Nguo zangu uniletee na watoto.
The guard will give you your clothes kwa gate.
Watangapi? Watatu. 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 Mi siwezi itikia watoto wangu walelewe na mtu mwingine.
Sikutaki, sitaki kukuona tena. I will even call the security now.
Watu watatu.
Yeah.
Okay.
Nimechoka.
Sawa.
Kaa na huyo mzuri.
Sawa. Huyo ni mzuri kabisa.
Hata naona ni mrembo kuniliko.
Sawa.
Ehe.
Tunaona. Ako na miaka kidogo wallahi, si kama wewe.
Maisha ni yenu. Ni sawa.
Okay.
Ehe.
Umechapa vizuri sana.
Thank you.
My dear.
Na mimi niko na
Yes.
I love you.
mwingine tena mrembo.
I love you too.
Sawa.
Look at me and look at her.
Ah, huyo anakaa mzae hivyo.
Muangalie yeye na uniangalie mimi.
Huyo anakaa mzae.
Unaweza ni compare mimi na yeye.
Ah, huyo ako sawa. Huyo ako sawa.
Aya, muendelee.
So nyi wote mumejipanga.
Huh?
Wewe umejipanga, wewe umejipanga, maisha iendelee.
Aendelee. Mimi nimejipanga Angel, mimi nimrudishe kwao. Simple. Hawezi endelea kukaa Kenya under my name,
Wewe huwezi nirudisha kwangu. Nishafika.
Usimrudishe.
under my documents.
Nishafika.
Okay.
Nishafika.
Siwezi ruhusu.
Okay.
Yeah.
Na wewe unasema nini?
Huh?
Ushajipanga huku, kama anaenda aende akiendanga. Utajisort venye utasaidia familia yako.
Mimi huyu nampenda.
Badala tukuje tuuane, wacha nijitoe.
Naona huyu nampenda na siwezi mwachi, siwezi mwachilia.
Naona tutauana, tutauana and I'm going to do a big thing.
Ah, kuja nikwambie, kuja tusikilize, kuja tusikilizane.
Sasa tena unamrudia na
Nitakumaliza.
Hapana, sawa
kutaki.
Leave me alone.
watoto wangu watalelewa na nani?
Mi nitawalea,
Leave me alone.
Huyu ndiye ako na watoto wengi.
nitawalea, nitawalea.
Nitalea watoto wangu.
Sasa nikuulize, na sasa nikikuja
Eh.
Nitajilelea watoto.
kukaa na wewe tutakula aje? Na unakumbuka tunajua tunakula juu ya huyu.
Tutatafuta kazi, tutakula. Tutatafuta kazi, tutakula.
Aki my dear, I'm sorry.
Tafadhali usiniambie I'm sorry.
Hapana.
It's enough.
I'm sorry.
Nimechoka na hakuna kitu
Hiyo maneno situmalizane.
Si
Hiyo maneno
utaniambia mimi.
amekataa, si amekataa.
situmalizane. Eh?
Tena una I'm sorry
Nishaamua,
Si amekataa
ya nini?
nishaamua kwa roho yangu.
I'm sorry ya nini?
niende na utawezana na hao watoto
Eh,
Watoto wangu mi nakaa na wao.
akinipea watoto.
nitawezana, nitawezana.
Ah, siwezi itikia.
Yeah, nitajilelea watoto.
Why are you apologizing and she
Siwezi itikia.
No.
has also been cheating on you?
Yeah. Yes.
You are apologizing na bado yeye amekuwa akitoka nje ya ndoa.
Si hiyo tutamalizana tu.
Na nachelewa.
Tutamalizana.
Masaa yangu hainiruhusu.
Tutamalizana, tuachane na hizi story. Aache huyo mpango ya kando na mimi niache mpango ya kando.
Okay.
Mimi nikuwe nasaidia mtoto tu, lakini tukae na huyu.
Hivyo mimi umenidharau. Hivyo umenidharau, umeniona siko mrembo, siko mrembo.
Sasa wewe utasaidiaje mtoto na mimi pia inafaa unisaidie?
Eh? Mimi tena nikuruhusu.
Sasa na si unaona?
So pia wewe unafaa usaidiwe.
Eh, inafaa nisaidie pia mimi.
Si anafaa asaidie mtoto wake kwa sababu mtoto ndio wake.
Aya.
Mimi nitasaidia mtoto.
Anasaidia mtoto pamoja na mimi. Sasa mimi nani atanisaidia?
Okay. Uko sure huyo mtoto ni wake?
Eh, ni wake.
Mrembo uko kwa shida?
Because you are saying you had a boyfriend before him.
Eh, nilikuwa na boyfriend before him. Alafu yeye akakuja kanini.
Nakupenda. I love you.
Tutulie kidogo mzee.
We.
Love you.
Tutulie kidogo mzee.
Tafadhali.
Una beg mke wako asikuache? Nataka tu focus on her
Asi
Tafadhali.
kidogo.
sitaka niache. Sitaka niache.
Because now We need to see kama mtarudiana hapa kutaenda aje, because I know you don't want to have a second wife in your home. Si ni kweli?
Yes, me I don't.
Yes.
Yeah.
Simama hapa mama.
Siwezi kubali.
Producer, nataka utanisaidia na simu ya huyu mwanadada because you are saying
Nimechoka na drama.
if he's going to help the child he also has to help you.
Yes.
Wewe unafanya kazi ama unamtegemea tu yeye?
Namtegemea yeye.
Eh.
Yeye ndiye ananisaidia pamoja na mtoto kulipa rent, kuvaa, kukula, kila kitu.
Eh. Okay. Wewe hakuna kazi unafanya?
Acha makasiriko.
Pesa
Eh.
Eh.
yangu, eh?
Acha
Mm.
Unasikia vile anaji piga kifua.
makasiriko.
Yeye ndiye ananisaidia rent, ananilelea mtoto, ananifanyia kila kitu. Mwanamke aeke matako chini.
Mm.
Sasa
Pesa zangu mimi nikose kulala, nikose kukutunza vizuri kama mume wangu,
unapata watoto kwa nyumba wako sawa, wanakosa chakula.
Mm.
uende ufurahishe mwanamke mwingine na pesa zangu.
Tufungulie simu mama.
Siko tayari.
Fungua simu yako because we now want to see.
Kama mbaya mbaya, ishaharibika.
Kwa sababu inasemekana
Ashaharibu, ashaharibu, ushaharibu,
Sasa kwa nini? Kwa nini unaona, kwa nini we ni mbaya? Kwa nini mimi nimeitikia makosa nilifanya na nikaomba msamaha?
ushaharibu. Na nachelewa.
Unaona?
Tafadhali Angel, mi nachelewa.
Nikaomba msamaha nikamwambia anisamee.
Nataka kumaliza tu.
Lakini yeye
Niachane na yeye, nimechoka.
Before tuende mam, aha.
kumejulikana. Kumejulikana kuna mwingine.
Aha.
Umesikia kweli akiomba msamaha kama alikosea? Imagine sasa.
Nasikia wewe ndo unamubeg.
Na mimi bado nashinda nikimwambia I'm sorry, yeye hajasema.
Tayari umeniambia uko ready kuendelea na yule mwanamke.
Sasa
Basi ninaomba msamaha ya nini na already umenitoa? Umenitoa kwa moyo wako.
nilikuwa nimesema hivyo nione kama utakuja kunichukua nirudi hapa, nimeona hujafanya kitu.
Ah, no, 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 no. I cannot beg.
Nikasema basi nijirudishe.
Siwezi.
Sababu mimi nampenda, sina kwa kuenda.
Pesa zangu mimi mwenyewe, pesa zangu nimeishi
Okay.
Sina kwa kuenda.
kumtengeneza yeye hivyo vinye alivyo.
Okay.
Sina kwa kuenda.
Sasa nataka tutulie because wewe you are an opportunist.
Nimemrembesha.
Unataka huku kwa sababu kuko na pesa, lakini bado unataka kuenda huku upatiwe sex.
Ehe. And I'm not ready.
I want to see first of all huyu msichana, juu wewe mwenyewe unasema na mdomo yako alijua uko na mke na akakubali.
Siwezi. I'm not ready.
Yes.
Nia yako ilikuwa ni gani? Huyo mtoto ni wa huyu mzee ama huyo mtoto ni wa your ex boyfriend mwenye uliacha ukuwe na huyu? That is what I want to discover. Nikikuuliza mtu unaniambia huyu ni nani?
Well,
Haya, kuna mtu hapa anajiita Recho. Recho ni nani?
Huyo ni beshte yangu.
Beshte yako.
Eh.
Haya, kuna mwingine hapa anajiita Kanyi. Kanyi ni nani?
Ni beshte yangu pia.
Kuna mwingine hapa ameshinda akikupigia ma missed call, ma missed call, anajiita Charles. Charles ni nani?
Huyo ni kazini yangu.
Kazini yako.
Eh.
Okay. Na naona kuko na mam, huyo ni mamako.
Eh.
Sawa. Nataka tutulia niingie kwa messages za huyu msichana.
enda.
Nione anaongea na kina nani. Kuna M-Pesa, kuna Safaricom, kuna Airtel. Me to you.
Mejikanga mwenyewe.
Tutulia mam. Please call me.
Qu'est-ce que tu fais?
My airtime.
Qu'est-ce que tu fais?
Haya, nataka niingie kwa your WhatsApp.
Si tusameheane.
Hebu mzee tutulia kidogo.
Sawa.
Mam, usiketi. Nataka tutulia kidogo. Niingie kwa WhatsApp ya msichana. Nione anaongea na kina nani. Haya, nikiingia kwa WhatsApp ya msichana naona wewe ndo umekuwa pinned because I can see this is your profile. Si wewe ni wewe?
Yes, yeah, huyo ni mimi.
Sa amekupin hapo, sitaingia kwa conversations zako na yeye. And of course amekusave Baba Ryan. Mtoto wenyu anaitwa Ryan?
Yeah.
Eh.
Okay. Sawa. Naona hapa kuna watu unaongea nao wengine. Huyo ni Mama Shields, mama nani? Umeniambia huyu nani Charles ni nani kwa maisha yako?
Ni my cousin.
Your cousin. Your cousin alikuwa anakupigia ma missed calls, hauchukui simu yake kwa nini?
Sasa yeye anataka tu kuongelea story moja. Eh, hata hana story ya maana.
Okay.
Eh, anashinda tu akinipigia simu.
Hiyo kazi ni alimkatia simu nikiwa ananiambia ati hataki stori zake, anashinda akimwambia shida na muomba pesa.
Okay.
Eh.
Yeah, huyo namjua tu, wanaongea na yeye.
Ako na story mingi.
Yes.
Sawa. Sasa now I want you to listen clearly here. Huyo kazini yake Charles, kuna conversations hapa, sio za kitambo sana. Anamtext anamwambia sasa Milly. Huyo anajibu anasema poa, niambie. Huyo Charles anasema nataka kukaa tubonge. Milly anamjibu anasema niko na bwana na bonga na wewe nini? Huyu Charles anamuuliza si unajua nataka tubonge nione mtoi wangu.
Ya.
Umemtetea. Nimekuambia we mwenyewe umejikaanga.
Ukweli?
Jipike basi. Umemtetea.
Mtoto ni wako.
Munaongelea mtoto wa nani? Mtoto mgani?
Mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
So huyu ni kazini yako ama ni nani?
Akutafadhali endelea kusoma.
Kwa nini anasema nataka tubonge nikuje nione mtoi wangu?
Si ni kazini yangu sasa.
Sasa kazini yako
Si anataka aone mtoi wangu.
Hiyo inaeleweka.
Wewe Wewe unamjibu unamwambia mi najua baba mtoto wangu, wewe si baba mtoto wangu.
Mtoi wako. Si baba ya mtoto wangu, baba ya mtoto wangu ndo huyu namjua.
Anakutext anakuambia
Sasa alijua.
Ngoja kidogo mzee, anakutext anakuambia hutanichezea hivyo, ndaenda home kwa huhu, tutakuroga mpaka unirudishie mtoto. Unamwambia
Kwani mtoto amekuwa watu wangapi?
Si ni wa mtu mmoja na ni wako, mtoto ni wako, hata nakufanana photocopy.
Sana huyu anaitisha mtoto aje.
Sasa yeye akiitisha mtoto na si wake, si ni wako? Unakataa damu yako.
I'm sorry. So umesikia DNA imepatikana?
Hakuna DNA imepatikana hapa, na soma conversations.
Usijaribu kunishika.
Huyu msichana anamwambia ati huyu msichana anamjibu hapa, anamwambia hata uroge mtoto ni mbegu ya Burundi, unadhani naweza jisumbua kuzaa na wewe? Huyu kijana anasema na mbona ulikuwa unanishow uko na ball yangu mimba ikiwa changa?
Wa?
Ni kwa sababu huyu aliniambia nini hataki kubeba mimba, hataki nibebe mimba yake. Sasa sijui kwa nini alikuwa ananiambia hivyo.
Wewe uliambia wanaume wawili mimba ni yao wakati mimba ilikuwa changa.
Sasa unaona
Because why else is he here?
Huyu ndiye aliniambia eti yeye hataki nikuwe boli yake.
Kwani ndio maana ulikuwa unaniambia ati hii bole tuende tuiekelee huyo, sababu najua ni yake. Juu nilikuwa najua mimi napenda watoto, ukasema huyu lazima tabeba.
Hapana, huyu mtoto ni wako.
Hebu elezea vizuri. Na huyu alijua aje kama hiyo bori ilikuwa yake na mtoto ni wake? Sikumaanisha ulimwambia.
Sikumwambia.
Ulikuwa unataka kujua nani ataitikia mtoto.
Lakini mtoto si ni wako.
Sasa na huyu alijua aje mtoto ni alijua aje huyo mama ya mtoto?
Sasa ilibidi nimwambie juu wewe ulikuwa umekataa utaki mimba yangu.
Huyu alikuwa amekataa initially.
Alikuwa amekataa, ameruka, anakataa, anasema ati mimba si yake.
Sasa ningekataa.
Okay.
Sasa mi ningedu.
So ukaambia ule mwingine.
Nikamwambia na ule naye hakuruka, akasema ni sawa kama mtoto ni wangu, wacha nilee.
Alafu ikakuaje huyu ndiye akakuwa baba ya mtoto sasa?
Sasa si yeye ndio baba ya mtoto, obvious pia anajua yeye ndio baba ya mtoto.
Kama ule alikubali mtoto, kwa nini hukumpelekea mtoto mkaishi na yeye?
Na mimi nilikuwa nimekataa.
Singempelekea mtoto juu mtoto si wake. Siwezi peleka mtoto kwenye si
Sasa wewe ndio uko na makosa because you cannot have a pregnancy and then you tell two men ati mtoto ni wao. Baba ni mmoja.
Si ndio baba, mi najua baba ya mtoto.
Na uko sure ni huyu.
Lakini nilijua huyu anaweza ruka atoroke hata arudi kwao Burundi. Aniachie mtoto na sasa mtoto angenisaidia aje?
Sasa umesikia sasa?
Wanaume wawili at the same time.
Umesikia sasa?
Hivyo hata ajui basi mtoto ni wa nani?
Umesikia sasa? Hiyo inaonyesha nilikuwa nimemwambia bado niko na bibi.
Amejichanganya.
Okay.
Hakuwa ameniambia ako na bibi.
Mwenyewe amejichanganya.
Hakuwa ameniambia ako na bibi.
Kukuwa na wanaume wawili at the same time unasema mimba ni yako, mimba ni yako.
Sasa
Na mnajua nyinyi mnacheza hapa na hivi ndo magonjwa zinasambaa. Unakuja huku unalala, yeye naye amelala huko, umerudi kwa mke wako.
Sasa solution ni gani?
Mnapatiana huku magonjwa.
Twende DNA, tukipata mtoto sio wangu upeleke kwake.
Lakini mtoto exactly ni wake, hata umeona mtoto anakufanana.
Kwa nini hutaki tuende DNA?
Twende DNA, mimi sijakataa.
Na ujue nikipata mtoto sio wangu, ujue huyo boyfriend atanirudishia pesa yangu yote.
Twende. Hata naweza lipa, hata mwenyewe naweza tafuta pesa nikulipe.
Tena ni kutafuta pesa dada.
Ay, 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 ay.
Una kazi, we ni housewife.
Naweza hustle.
Utafute pesa ndio DNA ifanywe.
Naweza hustle na nipate na nimrudishie.
Hii ni mambo ya kufanya haraka haraka upesi tena. Mambo yamalizwe. Nini suluhisho ipatikane.
Mtoto ni wake,
Kila mtu aanze maisha yake.
Ni wake aje, na kuna mwingine anaitisha mtoto.
hata wewe uliona mtoto anamfanana.
Mimi mtoto sijamuona. Mtoto simjui, sijamuona.
Anaweza kanifanana sababu na shida nikimuona. Juu na shida nikimuona hata mtoto yote wanasema wanafanana wanafanana wanafanana, sababu juu
So anaweza
Hakuna.
wanaona niko na yeye.
Sasa
Okay.
Eh?
nauliza swali, hiyo ni belief za kwenu Burundi? Ukishinda na mtu ati unafanana sura yake,
Sasa tufanye aje? Mi sina pesa na huyu hana pesa.
utarudi kwenu Burundi?
Si unipe pesa basi tuende tupime DNA.
Ya kurudi Burundi hakuna ya DNA, niko tu na ya tiketi, urudi kwenu Burundi. Nimechoka.
Sasa mzee,
Sasa na ukinipea hiyo tiketi niende DNA na unione tena.
Mimi mwenyewe ndio nalipa tiketi na kupea tu risiti na
yeah.
Unaniacha aje?
kupeleka mpaka airport.
Unaniacha aje?
Yes, check in.
Ngoja let me weigh in on this. Hii relationship yanyu, first of all, it has crumbled.
Hey. Hey, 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 hey.
You stepped out of your marriage, ukaenda huku.
Ooh.
Wewe naye mom, you are not the saint here.
I'm not, no.
You are not a saint here.
Mm-mm.
Because wewe instead of working on your marriage, ulienda ukatafuta Mrwanda sasa.
Kabisa. Mi ni sawa, wacha maisha isambaratike.
Ambaye una control bado, ambaye una control bado.
Sisi unatuchezea, unatuchezea.
Ah, hatujafika hapo tuna mcontrol. Ah, no, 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 sijafikisha hapo.
Na venye tumefika, we cannot let you go just like that. Producer, nataka unisaidie na simu ya huyu jamaa. Huh? Nisaidie na simu yake because now my question, ana hata ushaanza ku react.
Hey, there's a lot of dramas.
Kuna kitu unaficha?
Mi nimechoka, nimechoka.
Mi sifichi kitu.
Hakuna kitu unaficha?
Hakuna.
Nifungulie simu basi.
Ah, wacha tujue basi.
Open the phone.
Kama anaficha aseme ukweli.
Open the phone. Nataka nipitie simu yako. Nione we na yeye ni drama gani huku unaficha, because hapa kila mtu ako na ma secrets, ma secrets.
Ndio hiyo sasa.
Yeah, relationships don't run like that.
Sure.
Nikikuuliza unajibu. Haya.
Ashaanza kushtuka. Ashaanza kushtuka pia yako na makosa basi.
Anababaika tayari.
Wacha tungoje tusikie.
Haya, kuna mtu hapa anajiita Jose.
Mi niko sawa.
Tulia, jibu tu. Jose ni nani?
Hiyo ni rafiki yangu wa Burundi.
Haya, Wilson ni nani?
Wilson. Huyo ni uncle.
Anko yako. Haya. Fidelis ni nani?
Fidelis. Huyo hata simjui.
Naona kuko na wife.
Hata huyo wife basi nashuku sio mimi.
Namba yako ni 07 what?
Eh?
Mwisho, mwanzo na mwisho.
Akwambia tu amenisave nani?
Umesema aje mke wako? Ni wife.
My love.
My love. So wife ni nani?
Ah, tuambie.
Niambie namba, sema namba, I want to confirm.
07 11
11. Okay, mwisho ni
260.
260. Because we have to confirm everything. Nikiingia kwa wife, ni the same 11 to 60 mwisho, so that is you. Okay.
Amesema amenisave Lovely.
Na sioni Lovely hapa. Si mnapigiananga simu, I cannot see Lovely here.
Eh?
So Lovely ni nani?
Eh, atuambie.
Na sasa mimi umenisave aje?
Yaani wewe ni muongo tu even when I have your phone.
Imagine.
Niko na majina mengi siwezi kumbuka.
Mi nina namba moja amenisave basi wife.
Eh? Love.
Lovely ni nani?
Unajua kuna
Lovely ni nani?
Ha? Na naona ameweka ya mwisho sweetheart.
labda ikuwe ya mamangu. Angalia.
Ha?
Hiyo Lovely naiona.
Sasa ngoja, no, let's go pole pole, okay? Let's go pole pole.
Si hakuna mtu napenda kama mama.
Tulia.
Angalia utapata ni ya mamangu.
Tulia mzee, tulia mzee. I'm the one with the phone.
Pia mama amekuwa love.
Kwani nani naweza nikapenda zaidi ya mamangu?
If there is anything you're hiding, I will find it. I will promise you that.
Yes.
If I go to your messages, naona huku kuna M-Pesa just for you.
Yes.
KCB M-Pesa. Okoa Jahazi. I tried to call you, I tried to call you.
Kuna vitu zingine hapo. Cha tuingie kwa WhatsApp nione unaongea na kina nani. Haya, nikiingia kwa WhatsApp ya mzee wako, there is not much going on here. Okay? Sioni mambo mingi huku inaendelea. Lakini naona hapa kuko na archived na kuko na locked chats. Okay?
Yes.
So now what you're going to do ni uniwekee password ya hizi locked.
Kwa hiyo locked. Yeah.
Okay? Eka password kwa hiyo locked chats. Tuone unaficha nini huko ndani.
Bas.
Haya. Nikiingia kwa locked chats.
Huko ndiye ameficha dhambi. Haya.
Haya, mam, ulikuwa unasema ati wewe umeseviwa nani, si ni kweli? That is your profile. Huyo ni wewe, si ndio?
Yes.
Haya. Namba yako kwanza haijaseviwa kwa hii simu. Okay? Na imewekwa kwa locked chats. And I'm assuming it's because you don't want your wife to know.
Me too, yeah, to know.
Si ni kweli?
Yeah.
Haya, kuna namba ingine hapa ya mtu ambaye ameseviwa Karo. Okay? Ni msichana bado?
Oh my God.
Very young lady.
Yeah.
Msichana anaitwa Karo.
Su ni rafiki yangu.
Huyu unamjua?
Eh, ni rafiki yangu.
Okay.
Kai.
Hey. Oh my God. Hii ndio relationship nilijieka ndani.
Ati rafiki yako.
Hii ndio relationship nilijieka ndani.
Huyo ni rafiki yako, sijakata.
Eh, Karo ni rafiki yangu.
So pia yeye ako kwa locked chats.
What?
Amesemaje?
Anafanya nini kwa locked chats before niendelee na conversations?
Sasa unajua huyo dem alinipata home. Huyu ndiye alikuwa amempigia. Akamwambia kuja uone bwanangu. Akakuja
Home sasa wapi? Home kwa huyu msichana.
Sasa nilimuita akuje umuongeleshe.
kwa huyu.
Eh?
Akakuja akasema, tukaongea, tunapiga story.
Ah, my God.
Juu mgeni akikuja huwezi kosa kufanya nini?
Ui.
Kweli.
Again.
Kumuongelesha.
Yes.
Tukapiga story, tukapiga story.
Amechukuana na rafiki yake.
So inabidi juu yeye si ni yeye aliniletea.
Hey.
Tukapeana namba tukuwe tuna ndio akikosa huyu apitie kwangu
Mna converse. Anakupigia.
Oh my God.
aniambie nataka kuongea na rafiki yangu.
Finish.
Sasa kwa nini unamlock? Ngoja niwasomee messages.
Finish.
Your husband ana text Karo, rafiki ya huyu hapa, anasema hi love.
Please, acha please, please.
Karo anajibu, mam,
Okay, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry.
achana na yeye niwasomee kwanza, just leave it. Huyo ana text msichana anamwambia hi love. Msichana anajibu hapa anasema hi too. Mzee wako anamuuliza umeshinda aje?
Oh my God.
Msichana anasema niko poa na wewe. Huyo anamjibu anasema na mimi niko fiti kama kawaida, nataka tu kusikia kasauti kako, roho itulie.
Karo. Karo.
Okay, I'm sorry.
Nifanye nini?
I'm sorry.
Msichana akajibu
Shetani,
Nikufanyie nini?
basi ni call juu sahi niko place naweza ongea.
aki shetani zishaniingia, aki mniombee please.
Mzee wako akasema okay babe. So unataka tu kumpigia karoho kako usikie kasauti roho yako itulie.
Kwani uliamua utoke kwangu?
Mimi nishajitoa kwako.
Nishakuzalia, umeenda kwa rafiki yangu pia.
Unikome, unikome.
Sasa
Kutoka leo.
Hivyo basi.
banasemanga macho hana pazia.
Hata mimi nimekutoka vile mke wako amekutoka.
Hata nasikia tu nianze kuenda, yani nimechoka.
Kwani mnaniacha nyinyi wote?
Nimekutoka vile mke wako amekutoka.
Hey.
Hata mimi
Yani nimekuwa nikiishi na mwanaume mnyama.
So umeenda kuwa rafiki ya huyu?
Ah, basi.
Sasa hata mujaenda musiende kwanza because they have been talking and you didn't know, si ndio?
Hey. Ah. My God.
Yes, mi sijui.
Sikiliza hii. Mzee wenyu ana text Karo, anamwambia my love, umepanga aje Valentine's yako?
Oh oh. Hey. My God.
Msichana anajibu anasema hi babe, mi sina mipango, labda uniambie.
I'm shocked about this.
Mzee wenyu anasema naweza taka kukupeleka on a romantic date,
Hai.
Hey.
just me and you, nikuonyeshe vile na kufeel.
Mimi nimenawa, mimi nimenawa.
Mimi na wewe unikome. Mimi na wewe imeisha.
Unaona? Nimekunawa.
Sasa mmemiachia nani?
Hivyo hivyo, rudi kwenu Burundi.
Baki na huyo Karo.
Rudi kwenu Burundi.
Hata mimi nimekubali wakupee fare uende.
So wewe mtoto si wangu.
Wakukatie tiketi. Hata naweza tafuta baba ya mtoto basi.
Rafiki yako akasema na rafiki yangu hatajua.
My dear.
Ngoja mzee, tulia hapo. Leo unakamatwa.
Usijaribu. No, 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 no.
Mzee akasema hiyo siku anapeleka mtoto clinic, hatujapanga anything. Msichana akajibu hapa akasema ni sawa, mi niko ready kuenda na wewe. Mzee wenyu akasema sawa my love, I just want you to know ni wewe napenda and I wish we could always have more time together. Msichana akamwambia me too, but let's take it slow, tuone penye tutafika my love.
Yangu imeisha.
Mzee wenyu akamtumia ma love emojis hapo. Msichana akarespond akatuma heart emojis pia.
Ndio maana
Jezi Mari kumaanisha
alikuwa akifika kwa nyumba ananiambia eti hebu pigia Karo kuje tumtume soko. Karo akikuja anatoa pesa tunamtuma soko. Kumbe kuna vitu wanaongea na mimi sijui. Sasa unaona?
Mimi yeye
Karo, your real friend.
My real friend.
You are sharing one man again. My God. Oh.
Sasa mnisamee basi. Mnataka nifanye nini?
Mimi yangu na wewe imeisha.
Unasamehewa nini? Rudi na kurudisha kwenu Burundi.
Sasa shetani zishaingilia mtu, anafanya
Hii tabia
Wacha huyo shetani
vitu zenye ajui.
hautafanya
Ati
aendelee.
Kenya.
shetani.
Shetani anaingia
Wacha huyo
Sasa niseme ni Mungu
wapi?
shetani aendelee.
amefanya? Niseme ni Mungu amefanya?
Shetani imekuingililia ukafanya vitu zingine.
Aje, aje. Basi nikurudishe kwenu Burundi, uende ukae,
Yeah.
Na watoto, na
shetani zikutoke,
Hata
watoto.
watoto mimi nitajilelea.
So
mimi
I'm fine.
okay,
nimeamua arudi
I'm fine.
nikuulize, huyo mtoto ni wangu?
Burundi. Hata mimi nitalea mtoto.
Huyo mtoto ni wangu?
Ni wako lakini nitalea.
Na we ni wangu? Ni hao wote ni wangu?
Wote ni wako, mimi nitajilelea mwenyewe.
Si mnipe watoto wote basi.
Hakuna mtoto penye anaenda.
Hawawezi toka Kenya, hao ni Kenyan citizen.
Na mimi siwezi enda bila watoto. Siwezi enda bila watoto.
Na utabaki kwa
Okay.
Na si
nani?
Ndio huyu mwanamke tayari uko naye, mna chat naye na uko na mtoto.
hatuna mtoto. Si ni story tu.
Sina, hakuna mtoto tayari. Story gani?
Umesikia kuna mahali tulipatania tukaenjoy.
Mimi naona mnapanga kuenda Valentine's.
Si ndio hiyo mulipanga mkaenda Valentine.
Lakini tunapanga, lakini hiyo haija happen.
Pia huyu akuwe mke wako basi.
Hapana, huyo kuachana si ni saa hii saa hii.
Ah.
Basi nimumupigie simu mwambie
Kwanza huyo ni new catch.
Unasikia vile unaongea, uko
hata yeye ajui kama niko na
Huyo ni
na
bibi.
new catch.
kiburi sana wewe mwanaume.
Hawezi kubali kutunini.
Uko na kiburi.
Yeah.
Hata huyo ajui kama niko na bibi.
Ha?
Okay.
Ajui kama niko na huyu bibi.
Hivyo unaenda ukidanganya wasichana wa
Mimi
Tumupigie basi, tumupigie basi tuseme basi mapenzi yangu na yeye iishe.
wenyewe vile wewe tu uko sawa, hauna bibi. Ehe.
unawadanganya venye wewe ni Mburundi, venye wewe ni mzuri, venye wewe utawapenda.
Mbona unawadanganya?
You think that one hiyo ndo inakunywa wasichana hii mtaa? Juu you are not from Kenya.
Macho hana pazia.
Wanakutaka kwa sababu wewe si wa Kenya. Unawapromise venye utawapeleka Burundi. Huh?
Sasa nikuulize.
Hata hatujui labda huko uko na mke na watoto.
Okay, huyu naweza nikaelewa yeye ajui chochote.
Huh? Amekasirika juu ni mke wako.
Yes, amekasirika. Na wewe sasa unakasirika aje? Na nilienda kwa Karo, umesikia, unasikia nilienda kwa Karo na ulikuwa unajua huyu niko na bibi. Sasa wewe umesikia, umesikia niko na Karo umekasirika.
Mimi sikujua uko na bibi.
Jitetee sasa.
Eh?
Umeshikwa, ushikwapo shikamana. Ehe. Jitetee basi.
Wewe mambo yako ni ngumu.
I'm sorry.
Mimi I think you have all seen what is happening here.
Jitetee. Yeah.
Excuse moi.
Na hiyo si ati na
I have all the evidence now.
Excuse moi, please.
hiyo si kumaanisha ati you guys are the saints here, kwa sababu wewe na yeye tumekukamata huku una deal na watu wa vijana wengine na uko na mume.
I have all the evidence. Yeah.
Wewe hata hatujui mtoto ni wa huyu ama si wa huyu, okay? So ni nyinyi mkae kama familia mjue venye mtaishi ama venye mtaachana, si ni kweli?
Exactly.
Angels, I'm cutting this there. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.